Sisi wabunge tuko hapa kusaidia President William Samoei Ruto. Tumekuwa tukiangalia watu ambao wenye wanaongeaongea. Moi akiwa uongozini watu walikuwa wanaongea. Wakasema Moi must go, sijui Moi one term. Kukakuja Kibaki hawakuongea. Kukakuja Uhuru hawakuongea. Saa hii tuko na Ruto ndio wanaongea, wanasema Ruto must go, Ruto one term. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kericho County. Sisi tunasema Dr. William Samoei Ruto tu. Hapa Kericho mko mna mpango gani tu? Huko Bomet sisi tunasema two term. Na hapa je, hebu nionyesheni, nionyesheni, nionyesheni. It's barely 3 years akiwa uongozini. Tangu tuingie hii serikali tumeona walimu ambao wameajiriwa kazi 76,000 teachers, na tumeweka budget pesa tena hapo mbeleni tutawaajiri wengine tena. Tumeona mambo ya SHA. Mambo ya SHA imekuja kusaidia yule mtu ambaye ako chini. Tumeona barabara zikijengwa, tumeona mambo na maji na vitu zote. So sisi tunasema tuko two term. Hapo mko na agenda gani? Tunasema Dr. William Samoei Ruto tunakuombea sana, tunakushikilia mkono, endelea kufanya kazi na utapata hii kiti ya two term. Asanteni sana na Mungu awabariki. No, no.
Angalia msingi wa hii serikali ya Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, tuliingia katika hatamu ya uongozi kwa sababu ya maombi ya kanisa. So vile mmetuona hapa, tunakuja kulipa deni, na hii deni ni ile mlifanya, na nataka tumhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba tutazidi kumwombea na hata 2027 tutasema tutamrudisha amalize kazi yake, si ndio? Hii ingine siasa, naona watu wanasema tunaenda kujificha kanisa. Hatujifichi kanisa. Kanisa ni mahali tunaenda kuabudu Mungu na Mungu anatusikia tukiwa pale. Jambo ningependa kuhimiza pia kanisa ni kwamba ukiangalia societies na zile SACCOs zimeanzishwa, sio ya kanisa, lakini naona zinafaulu. Lakini kwa nini hatuna SACCOs katika kanisa ambayo inaweza kuendelesha mambo ya maendeleo na uchumi ya kanisa ili kanisa ipate kuendelea zaidi? Ukijaribu kuona zile mashule ambao wanafanya vizuri katika taifa letu, msingi yao ni wale ambao wanasimamiwa na kanisa kwa njia inayofaa na hata katika mambo ya nidhamu. Ningependa tu kusema hivi kwamba siku ya leo tumekuja kuinua wachungaji, na wakati mnainuliwa msirudi chini tena, mkae pale juu.
Shukuru rais wetu Dr. William Samoei Ruto. Tunasimama hivi, tunafanya kazi hivi because rais wetu anatusupport. Ako na mipango mazuri kwa nchi yetu ya Kenya. Hasa nataka niseme vile alianzia ilikuwa mbali, ilikuwa mbali, ilikuwa mbali. Where we are, we are moving ahead. Maneno ya inflation imeenda chini. Dola, shilingi yetu ya Kenya imekuwa very strong, na hiyo tunamshukuru rais. Kwa maneno ya SHA tunajua iko sawa na itaendelea kuwa sawa. Hii maneno ya capitation tunajua serikali yetu iko na mipango mazuri. I want to request the Ministry of Education to make sure they release hii maneno pesa ya iende kwa shule at the right time, ndio wazazi wetu wasiteseke, watoto wetu wasiteseke, wasifukuzwe nyumbani. Ndio tukiwapatia bursary, tukiwapatia a scholarship, at least watoto wetu wamekuwa wamesaidika. Ya pili, sexual and gender based violence should be a thing of the past. Tunaomba sana hii pesa, hii maneno ya sexual and gender based violence iende chini. Hapa Kericho iko juu, lakini saa hii tunaomba watu wetu wakatae. Tulikutana na minister wa gender na kitu kimoja tulikubaliana, the month of October anakuja hapa Kericho tuongee maneno ya sexual and gender based violence, early pregnancies na hiyo maneno yote. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu na ninawaomba tuendelee tutii na tukae nyumbani sawa sawa. Ya mwisho.
William Ruto kura asilimia 90. Asilimia 10 ya Wakikuyu peke yao ndio watapotea na yule mkabila, sababu cabinet ya William Ruto ya saa hii jamii ya Wakikuyu wako karibu Wakikuyu saba, wanaweza transact Cabinet Subcommittee Affairs in the Kikuyu language. Kwa hivyo sio Wakikuyu wote ni wabaya, yule tu mkabila peke yake. Na msione huyo mtu mwili kubwa akili hana. Mimi mwili yangu ni nyembamba, yake ni kubwa. Lakini kama ingekuwa ati daktari anaweza chukua kichwa ya mtu akopeshe mwingine, ukichukua hii kichwa yangu ukopeshe yule mtu ya Sudukopo kwa siku moja, anakuwa mwenda wazimu, sababu akili yangu mingi yeye hawezi kubeba. Yeye akilala anafikiria ukabila peke yake. Na ndio maana tulichukua uamuzi huo ya kumuondoa aende afanye ukabila yake kule. Ndio sasa tuko na serikali ambayo inahudumia Wakenya wote bila kuangalia misingi yao ya kikabila. Na kwa sababu William Ruto alikuwa rais wa nchi ya Kenya na anatoka kwa jamii ambayo baba yake alikuwa hajulikani, anatoka from a very humble background.
Bora kuombea president wetu William Samoei Ruto. Mjue huyu ndio Mungu amepatia steering ya watu milioni zaidi milioni 50. Na kama amepatiwa hiyo steering, sio kitu rahisi. Anataka maombi sana kutoka kwa kila mtu. Na pia nataka niwaombe na niwaambie ya kwamba watu wajue hapa Kenya, kama Mungu amepatia nchi hii yetu, kama mtu amepatiwa since independence, lazima huyu mtu amalizane na tamu yake. Na ile tamu ambayo tunajua ya rais ni tamu mbili. Hii moja inaisha. Kwa hivyo niliona mkifanya hivi, mnaendelea tu kama mimi nikiona William Ruto ni tu, na tuendelee kumwombea na sisi mtuombee.
Tafadhali jiandikishe SHA. Tafadhali shikilia mtoto wenyu William Samoei Ruto. Kuna kwanga na masharti ya kila mtu anaenda two term. Umesikia mtu akikwambia sumu ni mbaya, imeharibika, lakini ukunywe. Unaweza kunywa? Sasa mtaambiwa muachilie mtoto wenu, mumwachilie. Asubuhi naambia mzee wangu vikombe 2 ya uji kwa sababu ya William Samoei Ruto two term. Hakuna kikombe moja, lazima amalize uji vikombe ngapi? 2. Nikitoka Bomet, Tota akinipea mrusik, nikiingia kwa nyumba namwambia kaka, vikombe ni ngapi? 2. Mzee, vikombe ni ngapi? 2. So ka sisi Kisii tumekubali William vikombe ni 2. Nyinyi mnasemaje? Vikombe ni ngapi? 2. Asanteni, Mungu awabariki.
Kidogo, kwa sababu najua hali ya anga na pia tunataka tumpatie. Kuna viongozi wengine bado wanaelekea mahali kama huyu Mheshimiwa Cherorot na Chepkonga wako na hafla kama hii pale kwao. Na wale mi MCAs kichoke, I think wage Mheshimiwa Maji, mi ni hata MCA.
Viongozi wote wakiongozwa na mwenyeji wetu Mama County Honorable, katika jina la Bwana Yesu. Chamgei. Bwana asifiwe. Mbona mmepiga kelele mengi, mikutano mengi? Jumbe wenu wa county, Mama County ameniambia kwamba akogoro manyu, she could not accept a no for an answer. Akiwa akihubiri kwa kanisa lake, na ameniambia kwamba ukienda Kericho wasalimie ndugu wote.
Iberurot we Kipsigisindoni. Yetakokonobu Jehova tisik chesoun akosochin lagokuk ako iberurot bororiet age tugul nekanobu Jehova murenik ak ti. Ndugu viongozi Chepkonga kiongozwa na ML majority leader wetu. The basic question that we have, why is it important to have spiritual leadership in our society? Amune sikobo komonut ketinye tis.
Olen kale Kalenjin makitwoegei eng yotok. Aha. Taya eunyu. Kitaya sikebe suwa. Kitaya namane unyu. Kitaya na. Yeah. Yeah. Na ni two term. Bila break. Na mtu asichezee sisi nyuma ya kamera. Ili kamera hii ichukue kabisa ijulikane. Mama ngebe let me love. Enrire nenyi nebo tunyone koborchin laitornatenyi ng'wonduni. Kiptayat sikebe tuwan. Kiptayat namane unyu. Kiptayat nyosiberura. Tunapoimba ubeti wa tatu na wa mwisho. Kristo amache.